Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jina langu naitwa Mhandisi Mbogo Futakamba. Mimi ni mwenyekiti wa Bodi ya Maji ya Taifa, na hapa niko mbele zenu na timu yangu ya bodi ya maji ya taifa ambayo siku ya leo tumeamua kutembelea kituo cha Ihelele, na baadaye tutakuwa na mkutano wetu wa bodi Mwanza ili kuweza kutathmini usalama wa hii rasilimali ya maji. Siku ya leo tumefika huku Ihelele kuangalia mambo yafuatayo. Kwanza kuangalia ni jinsi gani tuweze kuhakikisha kwamba rasilimali ya maji inatunzwa kiasi gani. Kwa hiyo kwenye hiyo rasilimali ya maji tumeweza kuona kwamba upandaji wa miti na kuhakikisha uoto wa asili unaendelezwa ni kitu muhimu sana. Tumeweza kukutana na wananchi ambao kwa kushirikiana na bodi, kwa kushirikiana pia na bonde wameendelea kupanda miti ili kuhakikisha kwamba uoto wa asili unaendelea na mambo ya upatikanaji wa maji yanakuwa endelevu. Sasa ndugu waandishi wa habari, kwa nini nasema mambo kama hayo? Ajenda kuu katika ulimwengu wa sasa ni usalama wa maji. Maji yakiwepo yatakuwa ni sababu ya shughuli zote za kiuchumi. Lakini unajua kwamba changamoto ambayo tumekuwa nayo ni kwamba shughuli za kibinadamu zimekuwa ni nyingi. Shughuli za kibinadamu zimekuwa nyingi, watu wanaharibu mazingira, watu wanachoma mioto, watu wanalima kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo basi sisi kama Bodi ya Taifa ya Maji, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba rasilimali ya maji inakuwa na endelevu na tunakuwa na usalama wa hii rasilimali. Kwa hiyo siku ya leo kama ambavyo nimesema, tumetembelea huku Ihelele, tumeona maji ambavyo baada ya kuweza kuhifadhiwa, baada ya mazingira kutunzwa, maji yameendelea kuonekana yanaweza kufaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu na matumizi ya maeneo mengine. Tumeweza kuona ya kwamba maji yanachukuliwa kutoka Ziwa Victoria, yanachujwa na hatimaye kupelekwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mikoa mbalimbali ambayo inahudumiwa na hiki chanzo cha hapa Ihelele. Kwa hiyo basi tunachotaka kusema ni nini? Sisi kama Bodi ya Maji ya Taifa tunaomba wananchi waweze kuwa makini kutunza vyanzo vya maji. Wananchi wawe makini kuweza kukaa kwa pamoja, kuweza kujadili mustakabali wa hali ya maji, tukizingatia kwamba kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Na kuangalia hali hii ya mabadiliko makubwa ya tabia nchi, ndio maana unaona kwenye bodi yetu ina kila mdau. Tuna wadau kutoka misitu, tuna wadau kutoka TAMISEMI, tuna wadau wengine kutoka Wizara ya Maji, tuna wadau kutoka hifadhi mbalimbali, tuna wadau kutoka Tume ya Umwagiliaji na kadhalika. Kwa hii maana yake nini? Ni kwamba maji yanahusika na shughuli zote za kiuchumi. Kwa hiyo tutakapofanya vizuri kwenye maji, hakika tuna uhakika kwamba uchumi wetu utaweza kuendelea. Kwa hiyo ndugu watangazaji, mimi na timu yangu tunaamini kabisa serikali itaendelea kutoa msaada na sisi wananchi tutaendelea kutoa msaada ili kulinda hivi vyanzo, kuweza kukaa pamoja na kuweza kudhibiti uharibifu wowote unaotokea, kwa sababu bila maji ni kwamba hakuna uhai. Na sisi Bodi ya Maji tunasema ya kwamba maji ni usalama wa taifa. Nchi itakuwa salama maji yakipatikana kwa hali ambayo inahitajika kwa kila mwananchi na shughuli za uchumi zikiweza kuendelea. Kwa hiyo tunawashauri wananchi tushirikiane. Tumeona ofisi ya bonde inashirikiana na wananchi, na hasa tumeweza kuona maeneo ambayo tunaweza kusema ni maeneo ya mfano. Tumekwenda kuangalia sehemu ambayo mwanzoni maji yalikuwa yanakauka sana, lakini baada ya kuanzisha uoto wa asili sasa hivi maji yanapatikana na watu wanaweza kupata maji ili kuweza kuendelea na shughuli zao za kibinadamu na shughuli zao za uchumi.
Naitwa Renatus James Shino, ni mkurugenzi Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria. Tumepata neema ya kuwa na ugeni wa Bodi ya Maji ya Taifa ambapo wajumbe hao wamefanya ziara kwa ajili ya kutembelea eneo la chanzo cha maji cha Ihelele ambacho maji haya yanachukuliwa na kupelekwa katika mikoa sita.
Kwa hiyo chanzo hiki cha maji cha Ihelele, zipo jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria. Kazi ya kwanza ambayo tumeifanya katika eneo kuhakikisha kwamba maji yako salama na maji yanaongezeka kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kazi ya kwanza ambayo tuliyoifanya ni kwamba tumeweza kuweka vigingi 4,700 kuzunguka eneo hili la chanzo cha maji, na vigingi hivi vinaonyesha ile mpaka wa mita 60 kutoka kwenye ziwa kwenda nje ya ziwa kiasi cha mita 60. Kwa hiyo ndio maeneo yale ambayo tumewekea vigingi. Lakini kazi nyingine ambayo tumeweza kupanda miti 25,000 kuzunguka eneo hili la chanzo cha maji. Kwa hiyo miti hiyo nadhani waandishi wa habari tulipopita kule mmeweza kuiona, lakini kwa leo hii tumeweza kupanda miche tukiongozwa na mwenyekiti wa Bodi ya Maji ya Taifa tumepanda miche 500. Kwa hiyo ukijumlisha miche 25,000, kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na takriban miche 25,500. Lakini kazi nyingine ambayo tumeifanya kama bodi kuhakikisha kwamba chanzo hiki cha maji kinatunzwa, tumeweza kuanzisha jumuiya za watumia maji tatu katika eneo hili la Ihelele, ambayo jumuiya hiyo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba chanzo cha maji hiki kinalindwa, kama ni miti inapandwa, inatusaidia kuangalia kwamba ile miche inasitawi na inakua. Lakini pia kazi nyingine ya jumuiya za watumia maji ni kuhakikisha kwamba kama kuna wavamizi wa aina yoyote, basi uvamizi huo unazuiliwa usiendelee. Kwa hiyo ndo mojawapo pia ya kazi za jumuiya ambazo zinazifanya. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukifanya ni kazi ile ya uhamasishaji, utoaji wa elimu kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya. Ni kazi ambayo tumeifanya kwa vijiji 18 kuwaelezea umuhimu wa kutunza na kuhifadhi chanzo hiki cha maji.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.